Kwa majina naitwa Daktari Alois Mino Andrew, mtumishi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia katika kitengo cha uendelezaji na uhamasishaji teknolojia. Tuko hapa mjini Morogoro hasa katika chuo hiki cha ualimu kwa lengo la kuwapatia uwezo taasisi za kiteknolojia nchini ambazo tumezialika taasisi 12, lakini kwa sababu mbalimbali zimeweza kufika taasisi 10. Katika taasisi 10 hizi ambazo zimefika, zimeweza kwa siku ya kwanza zimeweza kuwasilisha orodha ya teknolojia ambazo wanazo katika taasisi zao kwa lengo la kujenga uelewa kwamba taasisi hii ina nini, lakini ili kujua teknolojia hii inamilikiwa na taasisi gani au nani mwanzilishi wa teknolojia hiyo, ni lazima wawe na uwezo sasa wa kuziprotect, kuzipatent, kuzichukulia patent ambazo hizi hataza zinatolewa na BRELA. Na katika mawasilisho ya leo tumeweza kuwakumbusha wajibu wa kuziombea patent, na kwa maana hiyo kama wakiombea hizi hataza kwa teknolojia zao, duplication ambazo tunazitarajia zitakuwa hazipo, kwa maana kwamba teknolojia Y ambayo inapatikana DIT haitaweza kupatikana kwenye taasisi nyingine pasipo makubaliano ya kibiashara. Maana yake ni lazima kuwe na license. Na kwa maana hiyo basi taasisi hiyo inaweza ikafanya biashara kupitia teknolojia hiyo. Lakini mwisho wa siku wataziwasilisha kwetu kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa lengo la kuziweka kwenye database ambayo inaitwa ni CANSDATA, ili pale ambapo tunahitaji kufikisha kwa jamii iwe rahisi kujua teknolojia hii inapatikana sehemu gani. Workshop hii itakuwa ni ya siku tatu. Siku ya pili na ya tatu itakuwa sasa ni kupata mawasilisho kutoka kwa wataalamu wa emerging technologies, ambapo wahusika hawa kutoka katika hizi taasisi za teknolojia wataweza kupitishwa kwenye hizi teknolojia, na lengo hasa pia ni kuwajengea uwezo ili waweze kuelewa faida, hasara zake, na wao sasa waweze kuweka budget na namna ya kuziendeleza, na mwisho wa siku tuweze kuchangia pato la taifa katika kupitia teknolojia hizi ambazo zinatengenezwa hapa nchini Tanzania.